Kuna wakati mwingine tunaona ya kwamba maono yetu yamechukua muda mwingi kabla kutimia. Yale matarajio tulikuwa tumeweka katika maono yetu, katika mipango yetu, katika shughuli zetu, tunaona ya kwamba imechukua muda mwingi bila kutimia, mpaka tunaanza kukata tamaa, tumeanza kukata tumaini ya kwamba hili jambo sioni kama litaenda kutimia. Karibu kwa chaneli yangu, wale ambao ni turning subscriber, wale ambao ni returning new viewers, new subscriber, may God bless you so much. Bwana akawabariki na neema ya Bwana ikazidi kuwa juu ya maisha yenu. Wacha tuendelee kuinuka pamoja. Tunaenda kusoma andiko la Bwana ambalo tunaambia kwamba hakika saa zingine maono yetu tunatarajia yakuwe kwa haraka sana bila kuchukua muda mwingi, but saa zingine inachukua muda ambao hatukuwa tunatarajia. Unaanza jambo fulani, vile unaanza wewe unaona kwamba hili jambo litachukua muda fulani ili likamilike, ama hiki kwa muda fulani kitakuwa kimeenda hivi, mipango hii kufika hapa hili litakuwa limeenda hivi, lakini unapata muda umeyoma, masiku zinaenda na ile jambo bado halijatimia. Sasa tunaanza kusikia vibaya, tunaona ya kwamba hakika ni kama nilipoteza muda wangu hapa na hili jambo sioni kama litaenda kutendeka jinsi nilikuwa natarajia. Lakini la, hilo si jambo. Ukiendelea kuharakisha mambo, saa zingine milango ingine itafunguka ambayo si milango mizuri ya kukuangamiza wewe, ya kukurudisha nyuma, ya kukufanya ukaweze kukosa baraka zako. Ndiposa nafanya kwamba tukamtumainie Bwana kwa kila jambo, maana anajua kila kizuri, anajua chenye tunahitaji kama sisi watoto wake, anajua ni kipi tunakihitaji kwa wakati fulani. Ndiposa anajua anaendelea kutupangia mambo yetu, lakini lazima ichukue muda fulani ili ikaweze kuyatekeleza hayo yote katika maisha yetu. Tunaposoma andiko la Bwana kutoka kitabu cha Habakuk sura ya 2, kuanzia mstari wa 2 kuteremka. Biblia inasema, basi Bwana akanijibu akaniambia, andika maono uyaweke wazi juu ya vibao, ili yeyote yule asomaye kwa wepesi. Mstari wa 3, kwa maana maono ya hayo yanaongojea wakati ulio mteule, nayo huenda kwa haraka hata mwisho, wala hayadanganyi. Hata kama yanakawia yaongoje, kwa maana yatakujia kweli kweli, wala hayatoseri. Tazama, yeye aliye mvivu moyoni, mafundisho yake hayako sawa, lakini mtu mnyofu ataishi kwa imani yake. Ndivyo kwa kweli, kwa vile divai huonja mtu huyo kwa kiburi, wala hatakaa nyumbani mwake. Huongeza tamaa yake kama kuzimu, naye kama mauti hawezi kusipishwa, bali kujikusanyia mataifa yote, kujikusanyia watu wote, humchukua watu hao kama mali yake. Nasema ya kwamba itakawia kuchukua matendo yetu, maybe mipango yetu itakawia kutimika before tuhitimishe. But Biblia inasema ya kwamba tusidi kungoja, tusidi kuwa na imani yetu, tusiwe tu watu wenye haraka, maana tukiharakisha mambo huenda yakatuharibikia zaidi. Ndivyo anasema kwamba tuwe wavumilivu, tuwe watu wa kungojea, watu wenye imani kwamba Mungu anajua kila anatufanya katika maisha yetu, na maisha yetu hayatabaki kuwa jinsi yalivyo, bali tutaona mema ya Bwana, tutaona kibali, tutaona ushindi, tutaona wema wa Bwana katika maisha yetu. Ndiposa Biblia inatuambia kwa mstari wa 3 na wa 4, kwa maana maono hayo yanaongojea wakati ulio mteule, wakati ulio sawa, wakati Mungu ameteua, ndio maono yetu yatatimia, si ule wakati sisi tumechagua. Kwa sababu sisi kama wanadamu, ukitaka jambo fulani, yani unataka litendeke kama sasa hivi bila kusubiri hata dakika 2. Lakini Biblia inatuambia kwamba lazima yachukue wakati ulioteuliwa ndio maono yetu yaweze kutimia. Lazima tungoje, lazima tukawie kungojea. Hata wakati ukifika, Mungu atatimisha wakati ukifika. Sasa katika maisha yetu, kila ile mipango Yale matarajio yote ulikuwa unatarajia, jua ya kwamba kama hayajatimia wakati wa sasa, huo sio wakati ulio sawa, inafaa kutimia. Wakati sawa ukifika, Mungu ataruhusu maono yako yatimie. Ndipo tunafaa kumtumainia, tuwe wanyenyekevu, tukawe waaminifu mbele ya Bwana, tukijua kwamba Mungu ataenda kutenda mambo makuu katika maisha yetu. Mungu ataenda kutuinua, atatupa kibali na hatutabaki kuwa jinsi tulivyo, bali tutaona wema wa Bwana, tutaona ushindi na kibali katika maisha yetu. Tuendelee kumtumainia Kristo, jua ya kwamba maono yetu wakati ulio sawa. Ndio sema ya kwamba yaongojea wakati ulio mteule, nayo huenda kwa haraka hata mwisho, wala hayadanganyi. Hata kama yanakawia, yaongoje, kwa maana yatakuja kweli kweli, yatakukujia kweli kweli, wala hayatoserei. Hata kama yanakawia, hata kama imechukua miaka mingi, huoni mabadiliko, huoni mafanikio, endelea kusubiri, endelea kungoja, maana Mungu ataenda kukufanikishia mambo yako. Mungu ataenda kugeuza ndoto yako. Usiharakishe, maana milango mingine itafunguka ya kukuangamiza, milango mingine itafunguka ya kukuharibu, milango itafunguka ya kukurudisha nyuma na ukose kufanikiwa kabisa. Ndiposa natuambia kwamba Mungu anajua kwa wakati, masaa inayostahili mambo yetu yakaweza kufanikiwa. Tumtumainie Kristo, tumtumainie Bwana, tujue ya kwamba Mungu hawezi tuaibisha na ako na mipango miema katika maisha yetu. Atabadilisha nia yetu, atabadilisha mipango yetu, na kila kitu katika maisha yetu kitakuwa sambamba, kitakuwa salama, kitakuwa sawa. Endelea kumtumainia Kristo, endelea kutembea jinsi apendavyo, tutaona mambo makuu katika maisha yetu na hatutabaki kuwa jinsi tulivyo, hata kama imechukua muda. Najua Bwana atatenda. Ndipo Biblia inasema ya kwamba najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda. Najua Yawe atatenda. Tunajua hata kama itachukua muda, tujue ya kwamba Bwana ataenda kutenda na kila kitu kitakuwa sawa katika maisha yetu. Bwana akawabariki. Amini Bwana, hata kama yamechukua muda, usijue ya kwamba Mungu ataenda kufanikisha mambo yako. Kila kitu kitaenda kuwa sawa katika maisha yako. Asanteni sana.